Wananchi wa Itumbi kwamba Mwenyezi Mungu ametupa ardhi, ametupa maji, ametupa madini watu wa Chunya, ametupatia misitu, ametupatia mali za asili nyingi sana. Lakini jukumu la kusimamia mali za asili hizo liko kwa viongozi ambao sisi wananchi tuna wajibu na haki ya kuwachagua. Kwa ukiwa katika wilaya ama katika mkoa ambao rasilimali za asili zinatumika vibaya, maana yake ni kwamba wananchi katika eneo hilo hawajatimiza wajibu wao wa kikatiba wa kuwawajibisha viongozi wa kisiasa. Kwa sio kosa la Mwenyezi Mungu. Na wakati fulani nilipofika Chunya mwaka 2014, ikiwa Chunya mjini, nilisema sio dhambi kuzaliwa maskini, lakini ni dhambi kufariki maskini. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kama wanadamu ametupa wajibu mkubwa wa kuwaondoa na kuwaweka viongozi wa kisiasa wana uwezo wa kusimamia rasilimali zetu ili kutuondoa katika lindi la umaskini. Chunya ina madini, lakini Chunya hii imetumika kuijenga jiji la Dar es Salaam. Chunya hii imetumika kuijenga Mbeya kwa madini yake. Lakini ukipita Chunya yenyewe barabara zake hazipitiki, wananchi wake hawana maji, wananchi wake wanachangishwa michango kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Nilikotoka Itumbi, nimeambiwa halmashauri ya Chunya yako maeneo wananchi wanachangishwa michango kwa ajili ya ujenzi wa sekondari, kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo. Michango ya mpaka shilingi 10,000, michango ya mpaka shilingi 20,000 katika kila miradi ya maendeleo ambayo inafanyika hapa Chunya. Sasa nimewaeleza ripoti ya CAG ya mwaka wa fedha ulioisha inaeleza mambo yafuatayo kuhusu halmashauri ya Chunya, na kwa sababu ya muda nitazungumza mambo mawili peke yake. La kwanza, ripoti ya CAG ambaye ni mkaguzi na mdhibiti wa mahesabu ya serikali inasema baraza la madiwani akiwepo diwani wa Itumbi walipitisha bajeti inayotokana na fedha za mapato ya ndani, bajeti ya shilingi bilioni 4 na milioni 100 bila kutaja senti zake. Hiyo ni bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani lenye mamlaka ya kupitisha bajeti inayotokana na ushuru na michango mbalimbali ambao wananchi mnatoza. Katika eneo la pili, ripoti ya CAG inasema makusanyo ya ndani ya halmashauri ya Chunya kwa maana ya ushuru tunaotozwa na michango mbalimbali inayokusanywa na halmashauri ni bilioni 5 na milioni 300. Maana yake ni kwamba bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani ni fedha lilipitisha bajeti ya shilingi bilioni 4, na CAG anasema halmashauri ya Chunya mapato yake ya ndani ni bilioni 5. Maana yake ni kwamba bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani ni ndogo kuliko fedha zilizokusanywa na halmashauri ya Chunya. Maana yake kuna ziada ya fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 300. Sasa unapokuwa kwenye halmashauri ambayo bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani ni ndogo, fedha zilizokusanywa ni nyingi katika halmashauri hiyo, utegemei wananchi wakichangishwa michango kwa ajili ya ujenzi wa shule, kwa ajili ya ujenzi wa zahanati na miradi mbalimbali ya maendeleo, kwa sababu mna fedha ya ziada ambazo zinaweza kuwafanya kusiwe na michango ya maendeleo kwa wananchi. Kwa mwanzoni nilisema wajibu wa kuwasimamia viongozi hawa ni wa kwetu, wajibu wa kuwaondoa viongozi hawa ni wajibu wetu. Eneo la pili la ripoti ya CAG Nao watendaji wa kata, nao watendaji wa vijiji na watendaji wa mitaa. Anasema fedha zilizokusanywa kwa wananchi kupitia ushuru na mashine mbalimbali za posi, fedha shilingi milioni 300, zaidi ya milioni 300 zilizokusanywa na watumishi wa halmashauri hazikuonekana kwenye akaunti ya halmashauri ya Chunya. Maana yake ni kwamba kuna watu wanapita madukani kwenu wanakusanya fedha mbalimbali za ushuru, lakini fedha hizo hawazipeleki katika akaunti ya halmashauri ili zitumike katika shughuli za maendeleo. Na mchezo wanaocheza ni rahisi tu. Akifika dukani kwako anakutoza ushuru, anakupatia risiti kutoka kwenye mashine ya posi, lakini mashine ile inakuwa imezimwa, haijaunganishwa na benki. Kwa CAG akija kusoma kwenye mashine anakuta kiasi cha fedha kinachoonekana kwenye mashine ni tofauti na kiasi cha fedha kilichoko benki. Zaidi ya milioni 300 zilizokusanywa na watendaji wa halmashauri hazikuwahi kuonekana katika akaunti ya halmashauri ya wilaya ya Chunya. Kwa fedha hizi nilizozisema, kwa mapato haya ya ndani ya halmashauri ya Chunya, halmashauri hii wananchi wake hamkuwa na sababu yoyote ya kutozwa michango ya maendeleo. Hakukuwa na sababu yoyote ya wananchi kukamatwa na migambo kwa sababu hawajatoa michango mbalimbali ya maendeleo, kwa sababu mnao utajiri wa kutosha ambao Mwenyezi Mungu amewapatia. Sasa jukumu la kuwaondoa ama kuwabakisha viongozi hawa linabaki kuwa mikononi mwenu. Baada ya mambo haya machache sana, na kwa sababu ya muda, DJ naomba mziki umlete mwenyekiti wangu wa kanda ili pamoja